صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Leo tutaanza kuingia katika kipande kingine miongoni mwa jumla za Ayatul Kursi. Wiki iliyopita tulimaliza kuisoma jumla inenayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye sifa ya uyuzi wa kisawasawa, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Jumla inayofuatia yanena wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuithibitishia nafsi yake, dhati yake, kwamba yeye ana sifa ya elimu ambayo elimu ya ihata, ya kuzunguka, ya kukiua kitu nde na ndani, arudi akanusha katika jumla hini kuweko sifa kama hini kwa ziumbe. Atwambia wala yuhituna bishai'in min ilmihi, hawa watu au hizi ziumbe zisokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawayui chochote katika elimu ya Mwenyezi Mungu au katika yayulikanao na Mwenyezi Mungu, illa bima sha, isipokuwa kwa kadiri ambao kwamba Mwenyezi Mungu matakwa yake na mashia yake imetaka tuyue. Kwa hivyo sisi jumla yazungumza kwamba sifa hii kwetu sisi yatembea kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo katika istilahi wanena kitu cha kupoa siku zote cha hadidika, yani chapata mipaka kulingana na namna ulivyopoa, kuliko kitu kikiwa wajivunia ni chako mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye kumiliki kila kitu. Yeye ndiyo ambaye kwamba ametuumba sisi, na kila tunachopoa sisi ni tatuko katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametaka kutupa. Kwa hivyo haya alotupa yana uwezo kwa kadiri ya namna alotaka tuyamiliki. Mathalan, Mwanadamu amepoa uhai. Uhai hunu alopoa uko katika mikono yako na waweza kuutumia kwa kadiri ambayo kwamba uko ndani ya daira cycle ya mashia ya Mwenyezi Mungu. Wakati Mwenyezi Mungu akinena basi ni basi, kitu cha kupoa siku zote. Uwezo kila ulicho nacho, ilmu ulionayo ni ilmu ya kuambuliwa. Kwa hivyo wewe huko na stoki, ni kitu umepoa kwa kadiri, na ule mwenye kukupa ndio mwenye kukupangia wewe waweza kutumia mpaka hapa. Ndio namna sisi tulio, kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila anachokimiliki chatokana na dhati yake na hakupoa. Kwa hivyo hakina mpaka. Ilmu haina mpaka wa Mwenyezi Mungu, kudra ya Mwenyezi Mungu haina mpaka, uhai wa Mwenyezi Mungu hauna mpaka. Lakini ukia kwa ziumbe kila kitu kina hadi yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba sisi tumepoa elimu, lakini elimu yetu yazunguka katika mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu ya mkuli wao mashiatullah. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha. Atakapo Mungu wewe uyue ndipo utakapokusikilia, zaidi ya hapo huwezi, mpaka yeye atake. Hii ndiyo jumla ambayo kwamba yo tuko nayo, na mfano wa aya hizi ziko nyingi katika sifa nyingine, yani zaonesha sifa za Mwenyezi Mungu ni za kipekee. Na wakati tukilitumia neno lile lile kumsifu asokuwa Mungu huwa ni tamko tu lile lile, lakini maana mara nyingi huwa ni tofauti kabisa. Ni tofauti wakati ukinena Allahu alim na ukinena fulani ni alim, kwa sababu elimu ya fulani ni elimu ya kupoa, elimu ya kutahaji, ya kuambuliwa. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni elimu ambayo kwamba yatoka katika dhati yake. Vile vile utaona Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Baqara, katika kutuonesha upande wa sifa ya nguvu, Mwenyezi Mungu ni kawi, na sisi pia tumepewa nguvu, lakini nguvu zetu hasi kama nguvu za Mwenyezi Mungu, bali nguvu ni za Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio akatwambia walau yara alladhina dhalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jamia, wale waliodhulumu wakati watakapokuiona adhabu lau wayua, basi siku hiyo ndio watafahamu kwamba kweli nguvu ni za Mwenyezi Mungu, kwa sababu watakuja kugundua zile nguvu waliokuwa nazo ulimwenguni zilikuwa zikiwa hadaa na ni nguvu chache sana na haziwezi kuwatetea kihakika nguvu kama zile. Hii utaona pia Mwenyezi Mungu aitoa sifa ya nguvu yarudi kwake, na wengine ni tatuko. Ukenda katika Suratu Nisa utaona Mwenyezi Mungu atuonesha izza ni yake peke yake, na yoyote atakayekuiona ana izza akahadaika atakuwa aenda makosa. Mwenyezi Mungu atuambia ayabtaghuna indahumul izza fa innal izzata lillahi jamia. Wao wataka kwa hao wanaowafuata, wataka izza, wataka utukufu. Utukufu watukuliwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na ana mipango ya kugawanya utukufu. Ndio leo akatwambia kwamba utukufu ni wake, ni wa mtumi na ni wale waumini ndio wenye izza. Sasa msuko hunu wa kuzieleza sifa za Mwenyezi Mungu ndio ni sampuli hini namna imezoelezwa hapa, wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha. Lakini haya ni maelezo ya ufupi kuhusu hii jumla wala yuhituna bishai'in min ilmihi. Ingawa wanazuoni wamekhtalifiana, sikupenda kuingia kwamba ilmu hapa ni kwa maana ya elimu au ni kwa maana ya maalum. Yani ni kwa maana sisi hatuyui ilmu ya Mwenyezi Mungu au sisi hatuyui aziuazo Mwenyezi Mungu. Ni bahthi ndefu nimependa kuiwata.
Sisi tunataka tuye katika mfululizo ule ule wetu katika kuisoma Ayatul Kursi, tujiulize yale masuala ya kawaida kama tulivyojiuliza wakati tuliposoma ya'lamu ma baina aidihim wama khalfahum. Na tusisahau nyuma tuna mtiririko sisi tutoka nao huku. Karibuni tulikuwa tukizungumza shafaa, masala ya shafaa, na tukaeleza shafaa pia ilikuwa na mafungamano gani na huko nyuma tutokapo. Tukaya tukapambana na sifa ya ilmu, tukaizungumza ina mafungamano gani sifa hii na masala ya nini ya shafaa. Kisha pia tukawa tuuliza suala lingine katika kutaka kukifahamu kipande chochote, kwanza tukizungumze jumla kwa jumla iliyopita, kisha tuzungumze kwa Ayatul Kursi kwa yote katika yale malengo ya Ayatul Kursi. Sasa katika kuifasiri hii ni wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha, tutaizungumza pande mbili. Taban sasa inaozungumzwa hapa ni elimu ya mwanadamu. Jumla iliyopita ilikizungumzwa na elimu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kuwetwe masala ya elimu ya mwanadamu hapa? Yana mafungamano gani na masala ya shafaa yaliyozungumzwa nyuma? Hili ni suala la kwanza. Suala la pili au bahthi ya pili, tutabidi tumsome kidogo huyu mwanadamu kuhusu huku kuwa na elimu na vile alivyomuumba Mwenyezi Mungu na akampa zombo za kuzitumia kupatia elimu, na ni mipaka gani aweza kufika mwanadamu na ni wapi hawezi kupita. Hii itakuwa ni bahthi ya pili kuhusu ilmu ya mwanadamu kwa jumla. Upande wa kwanza tutaizungumza kufungamana na masala ya shafaa. Tukianza upande wa kwanza nitaupita mbio mbio kwa sababu ni zitu za kukariri zingi. Sababu nyuma tumenena kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masala ya shafaa, kumtaua ni nani atakaye kupata cheo cha kuwa shafia, ni nani anayestahiki kuombewa ikiwa ni shafaa siku ya kiyama, au ni nani anayestahiki kupewa kazi ya kufikisha nini uongozi ikiwa ni shafaa ya hapa ulimwenguni. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio alipotuambia man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhni, au katika aya nyingine atuambia kwamba shafaa ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ikaya jawabu ya kuwajibu Makuraish kwamba nyinyi hamujaakilishwa wala hamuyapoa kazi ya kutaua, kwa sababu Makuraish walikuja wakajitaulia masanamu. Katika fikra zao walikuwa kumuona Mungu ni mwemevu, mambo yatamshinda au elimu yake ni chache. Kwa hivyo wakaamua kumpangia wizara, wakamwekea masanamu 360, kama nimezikariri zitu hizi mara nyingi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia masala ya kutaua ni nani atatukua kazi, ni lazima ule atakayekutaua katika kazi za Mwenyezi Mungu awe atakuwa na ilmu ya kukiua kile anachokitaua nde na ndani, na hakuna mwenye sifa hiyo isipokuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio atataua katika malaika ni nani watatukua kazi, Mwenyezi Mungu ndio atataua katika mitumi ni nani watapewa utumi, Mwenyezi Mungu ndio atataua viongozi. Kwa sababu kiongozi wa mbinguni ni kiongozi ambaye kwamba hafai kuwa na doa, kama tulivyoambiwa kwa malaika, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hii ndio sharuti ya kiongozi wa kutoka mbinguni. Teguo la mbinguni ni lazima hakuna maasi ya peji nyeupe, na hakuna mwanadamu hata tukakusanyika wa ulimwengu mzima tukafanya mitingi tukavoti tukaweza kumtaua mtu asokuwa na dhambi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akanena yeye ndio anaitagua, yakhtaru minal malaika wa minan nasi rusula, kama sikukosea hii aya. Yeye ndio anatagua katika malaika, Israeli akapewa kazi gani? Jibrili atapewa kazi gani? Israfili atapewa kazi gani? Sio mwe nyinyi mumpangie wizara. Yeye ndo anayotagua ni nani watachukua jukumu la kuongoza umma, sio nyinyi muwe mumpangie viongozi. Man dha alladhi, ndipo pale Mwenyezi Mungu alipoitupa ile aya kwa njia ya kustaajabishwa, japokuwa Mwenyezi Mungu haisihi kwake kuambiwa hustaajabu, kwa sababu maana ya kustaajabu yatukua uwinga. Mtu akistaajabu huwa maana yake ameona kitu asoyua sababu yake, ndio ukanena ajabu. Mathalan kainuka mtu akampiga mwendani wake kofi, kuna ajabu kubwa hiyo, mara ule amempiga kofi. Ukielezewa ule alikuwa pale pengine amemtukana, wewe hukusikia, utaona kiasi fulani kulikuwa kuna sampuli ya uwinga kwako, ndio ukaona ajabu. Lakini lau ulimuona namna amtukanao naye akampiga kofi, hungaliona ajabu. Ile aya ameitupa kwa ndia ya kustaajabu, sio kwa maana yeye aona ajabu Mwenyezi Mungu, ni kwamba lile jambo lastahiki kuonewa ajabu kwa wengine, yeye ayua. Ndio pale alipowaambia Makureshi kwamba nyinyi mwataka kumfundisha Mungu sasa, wakati walipokuwa wamtaulia, wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah qul atunabbiuna Allaha bima la ya'lamu fi samawati wal ard. Walikuwa wakinena masanamu ndio tumewataua hawa kumsaidia kazi mashafia hapa. Je, nyinyi mwataka kumpa habari Mungu mpia ambayo kwamba Mungu haiyui hiyo? Yaani mwataka kumfanya Mungu ni muinga mpaka muingie nyinyi katika kumpangia kazi zake? Ikaya sifa ya ilmu kukuonesha ni nani anaitagua na ni nani anayenena huyu afaa apoe shafaa na huyu hafai. Wala yashfauna illa liman irtada. Sasa pengine huenda ikapita katika akili yako, na wale Makureshi pia walikuwa wakihutubiwa, sisi si tunayo hunu ini elimu, si Mwenyezi Mungu ametupa sifa ya kuwa na elimu? Sasa ndio Mwenyezi Mungu ajibu hii, kwa sababu alitupa sharuti. Sharuti ya kutaua viongozi wafanyikazi ni lazima kuwe kutakuwa na sifa ya elimu, ndio anayestahiki kutaua. Sasa nyinyi wanadamu mwaweza mkaruka mkanena sisi tunayo sifa ya elimu kutoka babetu, sifa iliyotufanya sisi tuwe bora, sifa iliyotutofautisha na viumbe wote ni sifa gani? Ni sifa ya elimu. Waallama Adama al-asmaa kullaha. Wakati kulipokuwa kuna challenge baina ya malaika na nani na mwanadamu, sifa iliyoshinda ikaangusha mizani ya malaika na ikainua upande wa mwanadamu ni sifa ya elimu. Waweza ukanena kwa nini twanyimwa masala ya kutaua hawa mashafii? Ndio Mwenyezi Mungu aijibu suala hiyo. Yaweza ikakupita katika fikra yako kwamba kweli wewe umepoa sifa ya elimu, lakini sifa yako ya elimu ni sifa ya kutahaji, ni sifa ya kuambuliwa, ni kitu kidogo sana, ni kitu ambacho kwamba kina mipaka mingi huyayui kama itakaokuya. Wama utitum min alilmi illa qalila, kidogo sana. Na mwanadamu mwenyewe yo kwa utafiti na uvumbuzi enda akikubali kwamba sisi bado hatujajua kitu, ni mingi ambayo kwamba hatuyajui. Kwa hivyo kwa haba, kwa tembe moya yako ya elimu wataka kuja kujiweka mahala pa kutaua watu ambao kwamba wewe siku zote elimu yako ya dhihiri makosa. Yo ukitaka kusoma history ya elimu zote utakuta ni nadharia zagunduliwa zikibatilishwa, zagunduliwa zikibatilishwa. Kila ayao huya akavumbua kwamba yale yaliyogunduliwa nyuma yalikuwa makosa ya sawa ni haya. Ni nadharia ngapi hiyo? Si katika sayansi, si katika jiografia, si katika chemistry, si katika nahau, si katika elimu zote kwapatikana mabadiliko na yagunduliwa mara nyingine kwamba yaliyopita ni makosa, ya sawa ni haya. Kwa hivyo ikiwa nyinyi hiyo haba mlonayo mwataka kujiingiza kwenye mambo haya, na haba hiyo haina mipaka, mara kila siku mmekosa.
Wewe ukifuata utakuta watu walikinena kwamba nyota zilikuwa saba kutoka nadharia ya Bartolomeo sisio kuna hiyo ile mekuya yao zimegunduliwa mpaka zimekuwa kupatikana ni mamilioni, mpaka kumekuya sasa kuna na mayua mengine, na kila yua liko na majarati zake. Haya yote ni mambo ambayo kwamba mwanadamu aendelea akigundua makosa yake katika elimu yake. Vipi elimu hii nyinyi ambayo kwamba mumetiliwa kikoponi mkapoa na haiendi mpaka kwa matakwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, mwataka kuuliza tupoe haki ya kutaua. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha, isipokuwa kile alichotaka Mungu tukiyue kwa kadiri ile aliyotaka, ndio sisi tumeweza kukiua. Kwa hivyo msijione mumeonewa au mumenyimwa kitu ambacho kwamba mwastahiki, kwa kuwa nyinyi munayo sifa ya elimu. Kwa hivyo likitakikana mupoe kazi ya kutaua mashafie, la, elimu yenu haijafika kwenye kipimo. Wewe wafikiri lao mathalan tumeambiwa la mtaueni mtume, tumemtaua, baada ya miaka miwili mitatu umedhihiri kwamba ni jitu huni, sio kama katika yo mambo yenda sampulini. Huyu tukaona kiongozi huyu pengine ni yao ni yao, tukamtaua kishtuka mekuwa ni mwingine. Huoni tungelikuwa tukazifuja nidhamu za mbingu? Kisha ingelikuwa sasa mtume yao kuaminika ni tabu. Yo atoka mbinguni, teguo la Mungu, kuna guarantee hafanyi makosa, na mambo ni haya, wamkubalio wachache kuliko wampingao. Kefu ikiwa sasa mwataka kuwatiwa nyinyi mutaue, jumla ya kuwa muna ikhlas, jumla ya kuwa muna hakika mwataka kutaua kiongozi bora, lakini mwanadamu haoni mbali sana, haoni ndani ya nafsi ya ule mnao mtaua. Twahukumu dhahiri tu sisi, nde yake Mwenyezi Mungu peke yake ndio yaalamu sirra wa akhfa. Sisi licha kuona ndani ya nafsi hatuyuani mimi na wewe tukiepukana hapa msikitini ni yapi tuyafanyayo. Wewe huniui mimi kiketi faragha ufanya nini? Mimi sikuyui wewe ukiketi faragha hufanya nini? Imani yetu yajengwa kwa kadiri ya huku kuonana basi na kutungana. Zaidi ya hapa ni kutawakal ala Allah. Wa ila Mwenyezi Mungu ametuambia tuhukumu kuhusu dhahir, wa ila kama alikuwa pia tumeambiwa tusimwamini mtu mpaka tujue batin na dhahir, pia angalikuwa matatizo. Kwa hivyo twenda kidhahir sasa yao, wa ila hangeliswali mtu nyuma ya mtu, hakuna angelikubali mtu kuwa imamu wala kuwa ni, kwa sababu si rahisi kuiwana. Kwa hivyo tumeambiwa tuhukumiane kidhahir. Hii ndiyo maana ya kuwetwa jumla hii baada ya ilmu ya Mwenyezi Mungu na shafaa. Mwenyezi Mungu akatuambia wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha. Upande wa pili tuye katika kidogo kumsoma huyu mwanadamu katika ilmu yake. Mara nyingi nimezungumza katika madarasa ya hapa, katika madarasa yangu mbalimbali, katika namna ya kuumba huyu mwanadamu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu zombo zingi za kimada, za kimaana, ambazo zingine si zitu za kimaterial, zote ziko katika shabaha ya kumtumikia mwanadamu na kumfikisha katika malengo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba kwa ajili ya malengo hayo. Katika zitu ambazo kwamba amepoa mwanadamu cha ndani, cha kinafsi, si kitu cha material. Wataalamu wa psychology wakikubali, wa kidini na wasokuwa wa kidini, sasa kukifasiri chatoka wapi ni mambo mbali, wakiita hubbul istitla au gharizatu hubbil istitla. Mimi mara nyingi kifasiri Kiswahili huifasiri sifa ya udaku. Sifa ya udaku hii ni sifa mzuri sana kwa mwanadamu, kwa maana inaokusudiwa katika kumsoma mwanadamu, si kwa maana tumezoizoea katika Uswahili. Sifa ya udaku, yani sifa ya kupenda kuyua kila kitu, ndio maana ya udaku, yani kupenda kila kitukao upende kuyua kulikuwa iye. Sote tunayo sifa kama hiyo. Yeo yao ukapiga uke sasa yao hapa tukizie darasani, mtu hapo nde kapiga mathalan, mamangu umeniua, basi nafikiri katika dakika 5 hii darasa yangu itakuwa mimi sisikili. Kila mmoja aloweza kutoka atatoka, asoweza kutoka atakuwa akili yake haiko hapa, ataka kuyua sauti ya nani na kunani na amefanyika nini hoyo. Tumefahamiana? Yani atapotea kiasi fulani, ataanza kutupa masuala ndani ya akili yake. Limadha? Kwa nini? Ni nani huyo amezopijwa? Kuendelea nini huko? Lazima kutatokea vitu kama hivi, na kila mtu airudie nafsi yake. Hii ndio waiita hubul istitla, ambayo kwamba anayo mwanadamu. Mwanadamu sifa hii ndiyo ambayo kwamba humsukuma yeye kutaka kuyua mambo na matukio yanayozunguka mbele yake. Yeo punda na ng'ombe na mwanadamu wote waona pepe zikipiga au hawaoni? Huziona. Wote husikia radi likipiga, wote waiona mvua ikiteremka. Ng'ombe huona, punda huona, mwanadamu huona. Hakuna tofauti kati yao katika vitu hizi, lakini ni mwanadamu peke yake ajiulizao, kwa nini zile pepe, kwa nini lile radi, kwa nini hii mvua yatoka wapi, kumefanyika nini kule juu mpaka kukapiga pepe, yani kukatoka ule mwangaza, huu mlio wa maradi ni nini kinachofanyika? Haya ni masuala anajitupia. Punda hayui kushuka radi, kushuka mvua, yeye huona mvua hushuka tu, kwa sababu hakupoa kile kiungo kiamkuliwacho gharizatu hubil istitla, tabia ya udaku ya kutaka kuyua yanayotuka. Na ndipo pale wewe utanena kunani, utatupilia mbali. Utamuuliza baba kunani, utakwambia malaika usingirisha mapipa. Tumefahamiana? Utamuuliza mama kunani, utakwambia malaika hupepesa. Tumefahamiana? Yani utamwona mpaka kijana mtoto ajaribu kuuliza vitu kama zile. Sasa jawabu, kuna na ule ambaye hatostopo hapo, ataendelea mpaka atakuja kugundua kwamba kuna mawingu ya saliba na mujiba yakija yakipambana kwa piga nini shoti, kukatoka mwangaza, ndiyo yakatoka sauti ile. Yote imemsukuma nini? Ni gharizatu hubil istitla, ni ile tabia ya udaku ya kutaka kuyua. Akaja akasoma mvua, mawingu, mai yapanda vipi, mvuke, tutastaajabu. Kali ya mtaalamu fulani amegundua mambo kama haya. Kilichomsukuma ni nini? Ni ule udaku ambao kwamba hata mimi na wewe tunao. Yeo mwanadamu na ng'ombe wote waliona tunda likianguka kwenye mti, lakini ni mwanadamu peke yake alojiuliza masuala, kwa nini tunda hili lilipokatika kwenye mti lilianguka kwenye ardhi na halikwenda juu? Ni Newton peke yake alikuwa ulele chini ya mti ya mtufaha, likaanguka nini? Tufaha, likampiga. Akaanza sasa ile ghariza hubil istitla, kwa nini hili tunda lilipokatika limekuya huku halikwenda juu? Na huu mti uko mita ngapi? Na je, huu mti ukisikilia mita 50 likikatika litakuya huku huku? Likisikilia 100, likisikilia 200, kitu kidogo ameanza nacho mpaka akenda akagundua ile wayamkuwao yo ni kuwa jadhibia, ile nguvu ya gravity ambayo iko katika ardhi, kwamba yavuta zitu zilizoko juu, na kikipaa kikipaa kikitoka kwenye mipaka fulani hukosa nguvu ile, chaweza kisirudi tena. Sasa Haya yote yalisababishwa na tufaha kumwangukia huyu mtaalamu ambao ndio katika history asifika kwamba yeye ndio alogundua hii nguvu iliyoko katika ardhi, Newton. Likamwangukia tufaha likampiga, ndiyo ikawa ndio chanzo ule udaku sasa ukamsukuma mpaka akaenda akayua. Na mingi ukiyasoma utayapata katika uvumbuzi, utakuja kupata wale wataalamu walianza namna gani. Ni ile hubbul istitla ambayo kwamba sukuma zombo ulizopoa akili, fikra mpaka ukafikia sasa. Lakini hizi zote huenda zikagonga mahala ukasarenda, ukafika mahali ikawa imeshindikana watu kuyua. Na ndio utakuja kumwona al-Imamu Ali alayhi salam katika Nahjul Balagha akikuelezea namna sisi tunayoyajua ni machache sana kuliko tusoyajua. Al-Imamu Ali atuambia, wama alladhi nara min khalqik wa na'jabu lahu min qudratik, haya tunayoyaona sisi, amkhutubu Mwenyezi Mungu, haya tunayoyaona sisi katika ziumbe zako na tukayataajabia katika uwezo wako, tukaenda tukagundua mambo zituko zituko, tukaona ajabu, angalia kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasifuhu min adhimi sultanik, tukenda tukasifu ule utawala wako namna ulio mkubwa wakati tunapogundua. Wama taghayyaba anna minhu, lakini yale yaloghibu tusoweza kuyayua. Wa kasurat absaruna anhum, mato yetu yasiweze kuona. Wantahat uquluna dunahu, akili zetu zisiweze kufikia. Wahalat suturu lghuyubi bainana wa bainahu, na pazia za ghaib zikatuziba baina ya sisi na hayo mingi tusiyoyajua. A'dham, ni makubwa zaidi. Angalia al-Imam Ali akwambia haya tuloyaona ni makubwa, tukiyaona kama yeo ukenda ukiiona ardhi namna iliyo, nyota namna ziliyo, huyo ukapigwa na mshangao, subhanallah. Angalia kudra ya Mwenyezi Mungu, angalia sultani ya Mwenyezi Mungu, angalia utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Lakini al-Imam Ali akwambia haya ni madogo sana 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 yakilinganishwa na yale ambayo kwamba mato yetu hayakuweza kufikia, yakilinganishwa na yale ambayo kwamba akili zetu hazikuweza kufikia, yakilinganishwa na yale ambayo kwamba kuna pazia za ghaib zimezibwa hatuyaoni. Atwambia hayo ni a'dham. Ndipo akarudi akatwambia namna utakao kufanya bidii, tafarragh, ufuate wataka kugundua tu. Faman faragha qalbahu, mwenye kuupa faragha moyo wake atake kuandama haya mambo ya Mungu aliyoyaumba. Wa a'mala fikrahu, na kuitumia fikra yake ili atake kuyua nini? Alimamu Ali, liya'lama kaifa aqamta arshak, ili apate kuyua utawala wako umeujenga vipi wewe Mungu. Wa kaifa zara'ta khalqak, ziumbe zako umewaumba vipi. Wa kaifa alaqta fil hawai samawatika, mbingu ulizitungika namna gani katika hewa. Wa kaifa madatta ala mauri lmai ardhak, vipi uliitandika ardhi chini ya mawimbi ya mai. Rajaa tarafuhu hasira, atarudi akiwa amechoka, pumzi matavuni na hakupata kitu. Rajaa tarafuhu hasira wa aqluhu mabhura wa sam'uhu waliha wa fikruhu haira, atarudi ikiwa ito limechoka, masikio yamechoka, akili imechoka, kila kiungo alichokitumia kutaka kuyua kimechoka. Na hii ni mfupisho wa maneno ya Mwenyezi Mungu, farji albasara karrataini hal tara, au nena thumma rji albasara karrataini hal tara yanqalibu ilayka albasaru hasian. Tembeza macho yako katika mbingu, katika ziumbe zote, tafuta penyenye peke yake. Mwenyezi Mungu akwambia ya kumkosoa Mwenyezi Mungu katika uundaji wake, basi utarudi umechoka na hupati. Na Alimamu Ali akwambia ukitaka kuzengea kuyua mingi utachoka wewe, na usoyayua ni mingi na ni makubwa zaidi na ni ya kustaajabisha zaidi. Usoyayua ni mingi zaidi. Ndugu zangu Waislamu, na ndiyo yo utaona Kila mtu ajijaribu yeye mwenyewe. Hizi ni zitu za tosha, ukitaka kuzithibitisha urudi kwenye nafsi yako. Yeo kila ukisoma wazidi kujiona wewe ni muinga. Haya maneno si kwamba ni watu ushopo kwangu kutaka kuisifu, kwa sababu ukiwa muinga kwa maana huyu chochote huya ukaona ulimwengu wote ni hunu tu, pengine huyu wao mpunda na ni mkaoni, basi huyu zaidi ya mambo hayo, wewe huya ukaona pengine hayo so yayua machache sana. Lakini uyapo ukangia ukasoma, kila ukisoma huwa huyui wewe, huwa wajigundua kule kutoyua kwako, kwa sababu kila ukisoma huwa mato yakifunguka kuona usoyayua. Kila ukisoma huwa mato yafunguka kuyaona usoyayua, sio kuyayua. Ndipo pale mwanadamu kila atakapokuinuka yeye huja akajikuta kwamba bado, na kumbe yeye hayui zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilmu ni pana na zombo ulizopoa ni zichache na hazikufikishi mahala pale. Ndugu zangu Waislamu, ndiyo Mwenyezi Mungu akaya akatwambia wala yuhituna bishai'in min ilmi. Wewe unataka kujiweka kwenye safu ya ilmu ya Mwenyezi Mungu, utatumia zombo gani? Ni mato yako. Yaani ukitaka kuzisoma zombo ambazo mwanadamu ataka kuzitumia kupata hiyo elimu ni hizi hisia zako, ni moja katika zombo za kielimu. Akili hizi ndio Mwenyezi Mungu amekupa, ni neema. Baada ya kukupa tabia ya udako amekupa na zifaya ufuatilie. Lakini je, ni mangapi kabla ya kwenda kwa Mungu yamezothibitishwa na wataalamu kwamba we huyaoni na yako? Ni sauti ngapi zimezothibitishwa na wataalamu kwamba huzisikii na ziko? Yeo kuna baadhi ya misamiati sielewi mimi katika mambo haya. Mato kuna rangi fulani hayaoni, na kitu chochote kikishuka katika rangi hizo au kikipanda hayawezi kukiona. Yeo kuna sauti ambazo kwamba huzisikii wewe, bako baadhi ya hayawani waweza kuzisikia, lakini sikio lako halisikii. Kuna harufu hapa tulipo yo sisi hatusikii, lau kulikuwa na mbwa hapa hapa aweza kuisikia. Kuna sauti wanyama wazisikia za mbali kabisa. Hizi zote zadulisha udhaifu wa hizi zombo tulionazo katika haya haya mambo ya kilimwengu kutaka kuyayua. Na ukirudi kwa Imamu Ali alayhi salam katika Nahjul Balagha athibitisha nadharia hizi hizi kukuonesha kwamba wewe ni mdhaifu, akikwambia wa kullu sami'in ghayrahu yasummu an latifil aswat, kila anaojidai amsikia mwendani wake basi ana sauti nyingi hazisikii. Angalia al-Imamu Ali alayhi salam azizungumza zetu hizi kabla ya karne 14. Wa kullu sami'in ghayrahu yasummu an latifil aswat wa yusimmuhu kabiruha, kuna sauti kubwa zikiwa kali zaidi huenda akawa hazisikii tena. Wayadhhabu anhu ma ba'uda anha, na zikianda kwenda mbali pia huwa hazipati tena. Si kitambo iliwahi kutoka habari kwamba sasa kumo hugunduliwa zombo za kuweza kushikwa sauti, kwa sababu sauti wakati wewe ukinena watuma mawimbi fulani katika hewa, yakipokewa na chombo cha sikio, yakitujwa, yakipitishwa kwenye kadhaa kwa urefu, yameelezwa. Haya mawimbi hayapotei, hayamaliziki, huenda na yako katika anga yazunguka, na wamezipata hizi sauti baadhi ya wataalamu, lakini yani wamezipata, wameunda zombo za kuweza kuzishika zile sauti. Kwa hivyo waweza kuwa ulizungumza yana ikashikwa ile sauti yako, yeo ukaitewa tena ukaisikia. Sasa tatizo kubwa limezowapata wataalamu ni kwamba watazituja namna gani?
Na watazipanga namna gani? Kwa sababu zidengene zitetene, yani zimetangamana tangamana mpaka wakanena kwamba wakifaulu kuweza kuzipata na kuzituja na kujua ni sauti ya mtu fulani, kuweza kuwetwa sauti za watu wa nyuma hata miaka 2000, 3000, 4000, sauti zao zikaetwa mpaka kukatoka uvumi, watu kanena mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yaweza ikapatikana sauti yake na ikashikwa, kwa sababu sauti hazipotei, ni mawimbi yaendelea kupiga. Lakini sasa ni vipi yatashikwa, ni vipi yatatujwa, ni vipi yatapangwa maneno la kwanza la pili yaendelee sampuli namna hiyo hiyo, ndiyo hawayaweza kuzifanya zitu kama hizi. Kwa hivyo Al-Imamu Ali akwambia yaliyoko mbali ni mingi usoyasikia, zile sauti zinazokwenda mbali na wewe zaidi. Wa kullu basirin ghairahu ya'ma an khafiyi alwan, na kila anaojidai kwamba awaona wendani wake ajue kuna vingi hawaoni, kwa sababu kuna rangi. Al-Imam Ali ametumia neno la rangi, rangi fulani ambazo kwamba mato yako hayawezi kuona. Sasa wewe kwa hii kipimo ulichopoa, mashiatullah, mataka ya Mwenyezi Mungu yametaka uone paka hapa, yametaka usikie paka hapa, yametaka akili yako iweze kufikiri mpaka hapa. Ndio ile wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha. Basi huwezi kutusa zaidi hapo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake haina mkomo. Ndio akatwambia inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, Mwenyezi Mungu hakisitiki kitu chochote kwake, kiweko mbinguni kiweko kwenye ardhi, hakiwezi kusitika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ayua kila kitu na elimu yake ni pana kwa kipimo ambacho kwamba sisi pia kwa udhaifu wetu wa kipimo chetu cha elimu pia hatuwezi kuijua elimu yake, ukubwa wake uko vipi na upana wake uko namna gani. Ndipo pale watu walipotaka kuijua roho, wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Walipomuuliza Mtume hii ruhu ni nini, iko vipi, hawakujibiwa suala kama hili. Si kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa hana jawabu wala alikuwa ni bakhili wa kujibu, ilikuwa hawana zombo na uwezo wa kuipokea jawabu, kwa sababu kukitaka kuzungumzwa masala ya ruhu, wataka kuzungumzwa nyanja ambazo kwamba huwezi kuzielewa, ziko juu la uwezo wako. Yeo mathalan, pengine mweza kuwa na mambo kama nkukwepa. Yeo akuilie kijana wa chumba cha pili cha chumba au chumba cha tatu, amefungua kitabu amesoma. Nitazungumza kwa elimu niziwazo mimi. Kijana wa chumba cha pili au cha tatu kuuliza ustadhi, yo nimesoma kwenye mustalah nimeona mathalan neno istishab, au mathalan nimeona kwamba wajibu lwujudi sirfu lwujudi, yani misamiati ya kifalsafa au misamiati ya kiusuli. Hala naambia utatumia lugha gani kuweza kumfahamisha ule mwanafunzi wa chumba cha tatu hii misamiati? Utamwambia bwana, wewe ngoja, haya mambo huwezi kuyafahamu, kwa sababu akuuliza suala la mustawa wa university kuhusu elimu kama elimu ya philosophy, mtu wa kijana wa standard 3 huwezi kumshe, utatumia lugha, kwa sababu hiyo lugha utakayokuitumia ni lugha ya kifalsafa, kutaka kumfahamisha mafhumu ya kifalsafa, itakuwa kisha kila ulinenalo utakuuliza na hilo maana yake nini, utarudi umfasirie, na leo utakalo kumfasiria itakuwa pia kuuliza na hilo maana yake. Yani kutakuwa sasa ni kama lugha wazungumza na zijuni. Ndipo pale umwambiapo wewe ngoja, inshallah utakapokusikilia utakuwa wewe mwenyewe utafahamu mneno wa maana hili nini. Ndipo pale sasa watu watupapo masuala yakawa ni makubwa, wamuuliza mkuu, wayasalunaka ani, Mwenyezi Mungu anamwambia bado hamuko kwenye stage ya kuweza kufahamu nikizungumza mimi ruhu nini. Ndio akamwambia waambie ruhu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila, kwa sababu mmepoa elimu ndogo hamwezi kufahamu. Na ndipo pale Jamaa walipokwenda kumuuliza Mtume, wayasalunaka anil ahilla, sio anil ahilla, bali kiuona ule mwezi tarehe kwanza huwa mtoto, tarehe pili ukawa mkubwa, tarehe tatu ukawa mkubwa zaidi, mpaka ndio umekuya kwa jamu, kwa wingi, wa ila mwezi ni mmoja, ni hilal, lakini imekuya ahilla, miezi mingi. Wataka kujua ni nini? Suala lilikwepa na Qur'an. Wa ila kungelikuwa kuna kazi, Mtume akitaka kufungua darasa ya masala ya jiografia, na wale wangalizidi kumuona siku ile imekuwa mandazimu, wangalizidi kumuona siku ile Mtume imekuwa mandazimu. Kama alitaka kuwafahamisha wale Makureshi kwa akili waliokuwa nazo kipindi kile, kuwajibu huu mwezi huya ukazibwa, kuingia mwezi kati ukawa kuna ardhi kati kwa mwangaza wa jua na ni reflections sijui zile anguliwa za mwanga, wangalikuya kuona sasa huyu amekuwa ni mwandazimu kweli, sasa sio yale tumwambia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alilikwepa katika balagha ile ya mkuliwa uslubul hakim. Wakati suala likitupwa na ule mwenye kuuliza akawa hawezi kufahamu jawabu, huenda ukampa jawabu ambalo kwamba halijibu kiasi fulani, lakini laweza kumkinaisha yeye. Ndio pale anambia qul hiya, hizo ni tarehe za watu. Hizo ni ngapi? Ni tarehe za watu. Makureshi wafahamu maana ya tarehe na namna ya kupanga mambo yao kulingana na kufuata nyota na kufuata mwezi. Ndio akamwambia qul hiya mawaqitu, lakini jawabu ile ile ambayo kwamba ni simple kwa lugha ya Kikureshi aweza kufahamisha, haijavunda nadharia ya kielimu na yakubali wakati mtakapokuwa mwaweza kuifahamu jawabu kukutukua na vile ulivyo. Hizo ni nyakati. Nyakati muinga atafahamu, na mtaalamu akija kuusoma ule mwezi nyendo zake atakuja kufahamu nyakati zatukuliwa vipi. Sasa hii yote ni katika ule uhaba wa elimu tulionao. Kwa hivyo elimu ya mwanadamu ni elimu ya kupoa kwa kadiri, wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha. Naam, kuna milango fulani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu huwafungulia baadhi ya viumbe wanaostahiki, wakapitishwa kipimo cha kile cha kibinadamu, wakayuzishwa mambo ambayo kwamba wanadamu hawawezi kuyayua, na ndiyo ile tuiamkuwa sisi ilmul ghaib, mitumi na baadhi ya viongozi watakatifu huenda wakayuzishwa baadhi ya mambo. Hii ni mada ambayo kwamba pia tutabidi tuipatike katika mlango kama hunu. Mwenyezi Mungu akituafikia katika juma litakalokuya tutayajadili haya mambo. Yawezekana mtu kujua ilmul ghaib, na ni kwa kadiri gani aweza kujua, na ni nani au ni sharuti gani au ni sifa gani za mtu paka kuweza kujua ghaib. Na pia tujaribu kutofautisha baina ya kujua ghaib kwa kupoa na Mwenyezi Mungu, na baina ya kujua ghaib kwa kufuata kanuni zimezowekwa na Mwenyezi Mungu, kama matabiri wa hali ya hewa yao wakaweza kukwambia kesho itaweza kunya mvua na zitu namna hii, tuweze kuzikagua katika mada kama hini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.